Ninamshukuru Mungu sana kwa zamu hii tena ambayo amenipa ya kuwa Bariadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimshukuru sana baba yetu mchungaji, baba mchungaji pamoja na ofisi yake ya kichungaji na kamati ambao wamenipa nafasi tena ya kuweza kuhudumu kwenye madhabahu hii kwa mwaka mwanzo kabisa wa mwaka huu 2023. Ninawashukuru sana kwa kunikaribisha tena Bariadi hapa kwa rafiki zangu tuweze kutafakari pamoja na kuomba pamoja katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kubarikiwa sana nikiwa Bariadi, najisikia furaha nikiwa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Mwalimu Ezekiel Malando. Ninamshukuru Mungu ambaye ameniita kwenye utumishi huu na anamtumikia Mungu kwa kweli kwa moyo wa kupenda, sio kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni furaha yangu kukaa nyumbani mwa Bwana na kumtumikia Mungu nikiwa katika nyakati zozote zile. Basi nikukaribishe kwenye wiki hii ambayo Mungu ametupa, tuendelee kumtukuza Mungu, na wiki hii itakuwa ni wiki ya moto moto kweli kweli kama wiki iliyopita, na wiki hii itakuwa ni wiki ya moto kweli kweli. Niwatangazie tu wachawi ambao mmeabudu nasi kwenye ibada hii ya kwamba yule Yesu mtenda miujiza yupo katikati yetu. Kwa hiyo endeleeni kuloga, lakini Yesu anawahitaji pia na nyinyi muweze kugeuka, muhamie upande wa pili. Mwangalie jirani yako usoni, kama kanuna mwambie toroka uje. Hii timu haina kukwama, kwa huna haja ya kung'ang'ania huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki ya moto sana, hasa kwa wachawi na waganga na wasihili na wapiga puli na wasoma nyota. Wiki hii itakuwa ni wiki ya moto kwao. Wana uhakika wa kushinda huko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe tunapoenda kutafakari neno la Mungu. Mgeukie jirani yako, mwambie rafiki, karibu kwenye ibada. Mwambie ninakupenda, na kama kapendeza mwambie umependeza, kama hajapendeza mwambie utapendeza katika jina la Yesu. Mwambie tumependeza. Kumsifia mtu hahitaji gharama kubwa sana, na kusifiwa ni afya ya moyo wa kila mtu. Mtu unapomsifia, hata kama alikuwa hajiwezi, anajisikia kwamba naye ni miongoni mwa watu ambao wanajiweza. Na ndio maana huwa anawaambia wanaume, hakikisha kila Jumapili mke wako anapoondoka kuja kanisani unamsifia kabla hajatoka barabarani. Kwa sababu gani? Siku ya Jumamosi ameshinda saluni akijitengeneza. Wakati mwingine umeme ulikuwa unakatika, unarudi, yupo kwenye lile lichungu linamchoma, ameweka na vitaulo hivi amejifunika funika ili angalau aweze kutokelezea Jumapili. Alafu anatoka kwenye moto mkali kama ule, anakuja anatoa, alafu wewe unamcheki tu, yani hata umpongezi. Acha roho mbaya, mwambie umependeza. Lakini sisi wanaume tukienda saluni, jamani, ile mashine huwa inachemka ya moto, wanakunyoa, wanakupaka maspliti yanawasha. Ukienda barber shop, mas club wanakusugua, afu wanaokusugua sasa siku hizi ndio usiseme na wao, lakini mtu anavuka vizingiti vile vyote. Hebu angalia jirani yako, usimwambie rafiki yangu umependeza. Hata kama ana mandevu amepinda, umependeza, mtie moyo. Mtie moyo. Mwanamke ukimsifia huwa ananenepa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama haujui jina lake, muulize unaitwa nani, akupe jina lako, kwa sababu huyo uliyekaa naye hapo ni mtu wa muhimu sana. Muulize rafiki, unaitwa nani? Na kama hauna namba yake ya simu, chukua namba yake ya simu. Kama hana namba ya simu, chukua sanduku la posta. Unajua huyo uliyekaa naye hapo, baada ya ibada hii mambo yanaweza yakabadilika. Na ukashangaa unamwona kwenye taarifa ya habari ameteuliwa na mheshimiwa. Uteuzi unaendelea. Ameteuliwa kwenye nafasi kubwa sana, na ukatamani angalau kupata namba yake ya simu, lakini hautaipata. Nilikuwa nimekaa naye yani hapa, yani hapa tu, hapa tu. Chukua namba ya simu, mwambie rafiki yangu, mimi ukiniona hivi usinichukulie poa. Mimi ni mtu wa pekee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo ambalo Mungu ametupa kutembea nalo ni wakati wa darasa sasa. Katika majira haya lina kichwa kinachosema upinzani wa kukaa mahali pa ushindi. Upinzani wa kukaa mahali pa ushindi. Bwana Yesu, ninaomba huruma na neema yako iwe kwetu. Karibu jifunue kama mwalimu mwema, utufundishe. Neno lako linasema ya kwamba hata siku zile watu wako waliangamia kwa kuwa hawakuwa na maarifa.
Lakini waliangamia kwa kuwa hawakuwa na kuhani afundishaye. Sante Yesu Kristo, wewe uliye kuhani mwema mfano wa Melkizedeki, unaitwa Rabi, maana yake mwalimu. Karibu tufundishe tuweze kuelewa neno lako la uzima lipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Ujifunue kwa ufunuo wa pekee tuweze kuelewa na namna ya kuweza kushinda upinzani wa kukaa mahali pa ushindi. Wakati tunaposhinda tukae kwenye ushindi, tunapofanikiwa tukae kwenye mafanikio, tunapoinuliwa tukae hapo juu, tusishushwe chini. Neema yako Mungu ituhurumiayo ijifunue kwetu, ituhurumie na kutusaidia hasa sana mapenzi yako katika Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na wenye uhai waseme amen. Upinzani wa kukaa mahali pa ushindi. Na lengo la somo hili, somo hili na malengo makuu mawili. Haya ni malengo makuu, mengine itakuwa ni dondoo ndogo ndogo zinazopatikana kupitia malengo haya makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuomba kinyume cha kila upinzani unaoinuka kila unapopiga hatua moja ya kimaisha. Kuomba kinyume na kila upinzani unaoinuka kila unapopiga hatua kimaisha. Na lengo la pili ni kuomba neema ya kubakizwa kwenye nafasi ya ushindi ulioupata. Kuomba neema ya kubakizwa kwenye nafasi ya ushindi ulioupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23, kama ambavyo tumeendelea kujifunza kutoka Hesabu 23 ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi, Hesabu 23 mstari wa 23 anasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kuomba kinyume na kila upinzani unaoinuka kila unapopiga hatua kimaisha, na kuomba neema ya kubakizwa kwenye nafasi ya ushindi ulioupata. Kile kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwa leo nitaweka msingi tu na mambo machache, alafu tutaendelea hapo mbele wakati mwingine wa jioni, Mungu akitupa neema. Biblia inasema hivi, Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambalale za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Baraki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli amewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Baraki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana jua yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Baraki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nataka tutazame wakati tunaweka msingi wa somo hili, jambo la kwanza kabisa nataka tutazame ni nini mwanzo wa chuki ya Baraki. Ni nini mwanzo wa chuki ya Baraki?
Unaomfanya Baraki aagize wazee wa Midian kwenda kukodi uchawi wa Balaamu kuja kuwalani wana wa Israeli? Ni nini chanzo cha hii chuki? Wana wa Israeli wametoka Misri, wamefika kwenye nchi ya Waamori, wamefika kwenye eneo hili wamepita eneo la Waamori, wamekuja wamefika Moabu. Mfalme wa Moabu na anawaona kama ni watu wa kutisha, anawaona kama watu wa hatari kwenye maisha yake na ufalme wake. Anaita wazee ili kuwatuma kwenda kumtafuta mchawi mmoja aje awalaani wana wa Israeli bila wao kumsemesha. Ni nini chanzo cha hii chuki? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo nataka tutazame hapa, kama unaandika unaweza kuandika, ni hofu juu ya mambo aliyoyasikia na kuyaona juu ya ushindi walioupata wana wa Israeli juu ya vita yao na Waamori. Hofu juu ya ushindi aliyousikia, ushindi walioupata wana wa Israeli kwenye vita yao na Waamori. Labda nisikize vizuri. Safari ya wana wa Israeli ilianzia kwa Waamori, kwa kuwapiga Waamori, kabla ya kwenda Moabu. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Moabu ndio uzao wa Esau. Wale ambao wanasoma Biblia wanaelewa hicho. Moabu ndio ule uzao wa Esau. Esau alimzaa Moabu. Moabu ni watoto wa Esau. Maanake wana wa Israeli ni watoto wa Yakobo, alafu Moabu ni watoto wa nani? Wa Esau. Kwa sababu kwa hiyo hawa ni undugu, wote ni watoto wa Isaka. Lakini wale ambao baraka zile ziligombaniwa na Yakobo akaibuka mshindi, hasa Moabu wao watoto wa Esau. Lakini unasikia kuna neno, kuna wazee wa Midiani. Hawa Midiani na wao ni watoto wa Ibrahimu aliyowazaa kwa mwanamke mmoja anayeitwa Ketura. Baada ya Isaka, baada ya kuwa Sara amekufa, Ibrahimu alioa mke mwingine. Si unajua Ibrahimu alioa wanawake watatu, eh? Mke wa kwanza ni nani? Wa pili Hajiri, afu wa tatu anaitwa Ketura. Baada ya kuwa Sara amekufa, Ibrahimu alioa mke mwingine anaitwa Ketura, ndiko akazaa Midiani. Kwa Midiani na wao ni uzao wa Ibrahimu. Kwa Midiani na Moabu wao walikuwa wamepatana na kukaa kwenye eneo moja. Walikuwa wanakaa kwenye eneo moja. Na mfalme wao sasa ndio akawa anaitwa Baraki. Huyu ndiye alikuwa mtawala wa lile eneo lao. Sasa wana wa Israeli wameanzia kwenye nchi ya Waamori, na nchi ya Waamori ilikuwa na mfalme wao mwingine. Na mfalme wa Waamori alikuwa anaitwa mfalme Ogu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mfalme mwenye nguvu. Na ilikuwa na wafalme wawili, kulikuwa hivyo mfalme Ogu na mfalme na kuna Ogu na Sihoni. Walikuwa ni wafalme ambao wanapatana, lakini wafalme wenye nguvu. Na hawa wafalme wenye nguvu wote, safari ya kwanza ya wana wa Israeli ilianzia pale, ikawapiga wale wafalme, ikawapiga wafalme wa Amori, ikampiga Ogu, ikampiga huyo Ogu mfalme mwenye nguvu. Ukisoma habari za Ogu zinatisha, wasomaji Biblia wanaelewa. Ogu ambaye alikuwa anatawala sehemu ya Waamori, huyu jamaa alikuwa na vidole 6 kila mkono na miguuni, lakini kitanda chake cha kulalia kilikuwa ni kitanda mikono 6 kwa kipimo cha mwanadamu. Mikono 6. Maana yake ni mita 6, sio 6, 9. Yaani kitanda anacholalia ilikuwa ni mita 9. Sasa mita 9 nadhani ni kama hapa na kwenye bati pale. Hasa laza hivi, hiyo ni mita 9. Nadhani mita 9 ni kama upana wa hapa kanisani hapa. Hicho ni kitanda cha huyo jamaa. Alikuwa ni mabaki ya Wanefili, yale majitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli walipigana huyu jamaa Ogu, wakampiga, wakampiga tena, hawakumpiga kwa mishale, huyu walimpiga kwa mawe. Ushaona vita ya mawe wewe? Alipigwa kwa mawe mpaka akakimbia, nchi yake ikapigwa, majeshi yake yote wakajaza kifusi cha mawe. Haleluya. Sasa huyu mtu wamemshinda, wamepiga na vita zile za nyuma wameshinda.
Walivuka bahari ya Shamu, habari zikafika. Lakini kumbuka kule nyuma wameshapigana na falme nyingine nyingi wakazishinda. Na ukisoma Biblia kwenye vitabu vya nyuma utagundua ya kwamba huyu mfalme wa Waamori aliwahi pia kupigana na Baraki akamshinda. Aliwahi kuwapiga hawa wa Moabu, alishawahi kuwapiga. Kwa hiyo kuna hali fulani sasa jifikie mtu aliyekupiga wewe unasikia kwamba kapigwa na jamaa. Mtu ambaye unamwogopa wewe, yani kama Marekani hivi na Urusi. Unasikia Rwanda imemtandika Marekani. Unasikia Rwanda imempiga Urusi, imempiga kwa mawe. Yule alisema nani yule Putin, kapigwa kwa mawe mpaka amekimbia nchi. Sio kwa bunduki, sio kwa mitutu, kwa mawe. Alafu wale jamaa wamevuka kule, ghafla wameingia kwenye eneo la kwao. Balaki anavyowatazama anawaona kwa picha ambayo sio ya kawaida. Anasema hawa jamaa kama wameshinda wale wafalme akina Ogu, wamepiga Sihoni, wameshinda zile vita za nyuma zile, hapa sasa tumekwisha. Na Biblia inasema nchi yake ilikuwa ipo ng'ambo ya Yordan. Ni eneo lenye tambalale, ni eneo ambalo lilikuwa halina milima milima, ni eneo la tambalale, lilikuwa linapendwa sana na wafugaji. Na kwa wana wa Israeli ukoo wa Gadi na Manase walibaki kwenye eneo hilo, walibaki pale kwa ajili ya ufugaji, walichukua ile eneo wakakaa wao. Ni eneo zuri sana kwa ufugaji, ni eneo tambalale. Unajua ng'ombe hawapendi kukaa milimani, wanapenda kukaa kwenye eneo tambalale, kwenye mbuga. Hasa hili eneo lilikuwa ni mbuga, ni eneo zuri, lina uwanda mzuri. Barak jamaa yamevuka, yamepiga vita kule, yameingia kwenye nchi yake, yakaenda kwenye bonde yakakaa. Baraki akatoka mlimani akapanda gorofani, sijui ni gorofani au ni mlimani, akachungulia, akaona jamaa wamepumzika. Inawezekana aliona jamaa anafanya mazoezi, hi ha hu ha hu, akasema hey! Haya yamepiga kule, haya yameshinda kule, sasa yameingia kwangu, hapa hapata tosha. Akaanza kutafuta, kabla hajaenda kuwachokoza, kabla hajaenda kupigana nao, akatafuta namna gani anaweza kuwadhoofisha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani niwadhoofishe kwanza, ili kuwavua uwezo na nguvu walizonazo, ili niweze kuwapiga, vinginevyo siwawezi hawa. Akachekecha akili yake, akaona hapa jambo la kwanza inabidi walaaniwe, sababu ikiwa wameshinda vita hivi ni dhahiri ya kwamba mkono wa Mungu uko juu yao, lakini wakipigwa laana hawa ndio nitaweza kuwapiga. Lengo lake laana sio kwamba itaka laana ndio iwapige, aitaka laana iwadhoofishe. Sasa yeye hayo mamlaka ya kulaani na huo upako wa kulaani hana. Kuna jamaa mmoja yupo ng'ambo, kuna mzee mmoja mtata msoma nyota, kuna mzee mmoja hatari, mzee wa ndagu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kule Balaamu sasa, mzee wa uchawi, ndio huyu anayeweza kufanya kazi hii. Sasa mimi nikienda, mimi ni mfalme wa muda tu, lakini kuna wazee ambao wakiteuliwa kwenye eneo wao huwa wanakaa mpaka muda wao mpaka siku watakufa. Hao wazee ni wazee wa heshima, waitwe wazee wa Midiani, wakongwe waje sasa, ili ni watume wao waende wakaongee na mganga wa taifa. Nakwambia kila eneo lina mganga kiongozi. Na hapa Bariadi hapa kuna mchawi kiongozi yuko hapa. Yaani wachawi wote wanaenda kuchukua dawa kwake. Akisema jamani, upande wa Tumaini sasa wanaelekea huko. Akisema upande wa kaskazini wanaelekea kule. Yupo kilanja wao. Sio kwamba wachawi wengine hawakuwepo, walikuwepo, lakini alikuwepo mchawi wa wachawi. Ukitaka kupiga inabidi kwanza apigwe huyo. Ukitaka kutawala lazima mumtungue huyo kwanza. Tukimtungua huyo, hao wadogo wadogo wanakimbiaga wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tutamtungua kwa jina la Yesu. Sasa baada ya kuwaita wazee wa Midian, wazee wa Midiani wakaondoka, wakaenda. Lengo lao ni kwenda kumtafuta mchawi ili aje awalaani wana wa Israeli wadhoofike, ili sasa mfalme Baraki aweze kuinuka na majeshi yake kwenda kuwapiga. Hawezi kwenda kuwapiga kwanza mpaka amewalaani. Hofu Ya kwanza, kilichosababisha cha kwanza ni hofu juu ya ule ushindi walioupata wana wa Israeli juu ya wafalme wa ng'ambo. Hiyo ni hofu ya kwanza. Hilo ndio jambo la kwanza lililoleta chuki. Hakuna kitu chochote, hawakumfanyia kosa lolote, hawakumwibia ng'ombe zake, hawakumtukana, lakini alisikia ya kwamba hawa watu wameshinda jambo ambalo mimi lilinishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita ambayo huwa inainuka kwenye maisha ya mtu ambayo haina sababu ya uovu kutokea kwako. Unaweza ukakaa ukaanza kutafuta, huyu mtu anayenitafuta na kunitesa namna hii, nilimkosea nini? Wana wa Israeli wao wamekaa wametulia, lakini kumbe kuna mtu amewachungulia na tayari ameenda kwa mganga kutafuta namna ya kuja kuwaloga. Wao wamekaa hawana habari, labda wanafanya mazoezi, labda tu wako wanaimba kwaya, labda tu wako wanaimba sifa, lakini kumbe kuna mtu anawafanyia mchakato wa kwenda kuwaloga. Kwa nini wameshinda yale? Kwa nini wamempiga Sihoni? Kwa nini walimpiga Ogu? Kwa nini wao washinde vita kila vita? Kwa nini? Kwa nini leo kwa nini? Lazima tuwashughulikie. Kuna watu ambao hawako tayari kabisa kuona wewe unashinda jambo ambalo wao liliwashinda. Na wakiona umeweza kufanya kitu ambacho wao hawajawahi kukifanya, uwe na uhakika lazima watainua vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Baraki spirit wapo hata leo. Yaani wanaweza wakakupa mkono wa shirika ikiwa kile unachokifanya na wao wamewahi kukifanya na wakifanikiwa. Wanaweza wakutia moyo ikiwa wanaona kabisa ya kwamba kile unachokifanya wewe haujafikia level zao, lakini wakiona unafanya zaidi ya wao walivyofanya, iwe ni kazini, iwe kwenye biashara, iwe mahali popote, uwe na lazima watainua vita yao. Hawa watu ni Baraki spirit. Na kati ya kitu cha muhimu cha msingi tutakachoshughulika nacho katika mwanzo kabisa wa wiki hii ni kushughulika na Baraki spirit kwenye kila familia, kwenye kila biashara, kwenye kila ofisi. Wale watu ambao wanapigana vita na wewe ili kwamba usivuke, ili kwamba usishinde, lazima tuwashughulikie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaposhinda lazima ushinde, unapopita lazima upite. Ukikaa juu hakuna atakayeondoa historia yako ya ushindi. Lazima yale uliyoyafanya yasemwe ya kwamba kwa kweli amefanya na ushindi ulikuwa na mstahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu juu ya mambo aliyoyasikia. Hofu. Hofu. Jamaa akaingia kwenye kutafuta namna ya kuwalani na kuwaroga. Ni hofu tu. Hofu tu. Hofu tu. Hakuna kitu kingine. Ni hofu tu. Sasa unapokuwa unafanya vitu vyako na vinafanikiwa, wakati mwingine wanawaambia watu usipende kusema sema sana kile unachokifanya, kwa sababu kwa jinsi ambavyo unafanikiwa sio kila mtu anafurahia kuona wewe unapiga hatua. Wako ambao wangetamani kuona wewe unaishia mahali ambapo yani mahali ambapo jina lako linasahaulika. Wako watu ambao wasingependa kusikia kwamba wewe umesogea mbele, umempiga Sihoni. Kuna watu ambao wasingependa kusikia kwamba wewe umempiga Ogu, yule walimshinda wao. Kuna watu wasingependa kusikia wewe umenunua kiwanja. Kuna watu wasingependa kusikia wewe umejenga nyumba. Hasa changamoto yako ni kwamba wakati mwingine hata kama hawana access za kusikia, wewe unawasaidia kusikia na kujua habari zako. Kwa nini? Ukinunua kiwanja tu picha, umeweka msingi status, umeweka tofali status, walisema kwamba hatajenga. Umeanza umevishwa kapeti kwa engagement tayari, walisema hataolewa, atoaye ni Mungu. Watakuharibia. Wakati mwingine jifunze kuweka mipaka juu ya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mambo mengine ambayo huwezi kuyafunika kwa namna yoyote. Ikiwa Mungu ameyafanya kwako, hauwezi kuyafunika ikafunikika. Kuna mambo ambayo Mungu akikufanyia Mungu, hauwezi kujitahidi, hata ukijitahidi kulificha, hauwezi ukalificha, lazima lionekane. Kwa nini? Kuna vitu Mungu huwa anafanya kwenye maisha ya watu. Jambo la kwanza huwa ni kuinua utukufu wake, watu wapate kumuona yeye kwenye maisha ya watu. Kwa hata kama utajitahidi kuficha namna gani, huwa nake yataonekana tu.
Lakini kuna mambo Mungu anayafanya ili kukutukuza wewe mahali ambako umezalauliwa. So wewe mwenyewe unaweza kupenda lisijulikane, lakini ikiwa kuna ajenda ya Mungu nyuma ya muujiza aliyoufanya, uwe na uhakika Mungu atatangaza tu. Hasa wakununa wanune, wakumeza wembe wameze, lakini Mungu ndo amefanya hivyo. Lakini uwe na uhakika hata kama Mungu anakutukuza, wao hawataacha kutafuta namna gani ya kufunika huo ushuhuda ambao wameupata. Kwa namna yoyote ile wako tayari kuingia gharama kutafuta uganga na uchawi ili kuweza kufunika kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Lakini hata kama watapambana namna gani, uchawi wao huo unageuka kuwa baraka. Alipokuja Balaamu kuja kuwalani wana wa Israeli, lengo lao ni kuwalani ili yale wa Mungu aliyofanyia asionekane, lakini pia ili kuangamiza na kudhoofisha nguvu alionayo. Mungu kwanza alianza kuingia kwenye kinywa cha punda. Punda akaanza kumzuia Balaamu kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Punda akagoma, punda akagoma. Balaamu akampiga punda zaidi ya mara tatu mpaka punda akaongea. Akamwambia, mbona wewe unakupeleka vizuri rafiki yangu? Mbona mimi wewe ni bwana wangu, siku zote unakubeba vizuri. Kwa nini leo unanipiga namna hii? Haujui kuna kitu, kuna kitu. Baadaye Mungu anamfumbua macho, ndio anamuona malaika amesimama na upanga pembeni kwenye njia ili kwamba kumwangamiza. Hii yote Mungu alikuwa anapambana na wana wa Israeli kuharibiwa mambo yao. Sikia nikwambie, wanaweza wakapambana kukuangamiza, lakini Mungu kwa ajili ya mtu wake, Mungu yuko tayari kufungua kinywa cha punda kwa ajili ya mtu wake. Na mimi asubuhi ya leo namwombea tu mtu mmoja hapa, Mungu afungue kinywa cha punda kwa ajili yako. Hata punda aongee kwa ajili ya kutetea wewe katika jina la Yesu. Unaweza kukosa mtu wa kutetea, lakini hata punda wa kutetea kwa jina la Yesu. Mungu anaweza akainua mnyonge akasema, jamani, lakini hata kama mnamfukuza kazi jamani, lakini mbona yeye kosa lake halionekani? Huyo ni punda ameongea. Baada ya hapo Balaamu ameenda, amefika kwenye madhabahu. Jamaa wajenge madhabahu 7. Kila walipokuwa na laani, Mungu alikuwa anageuza kinywa cha Balaamu. Kila laani inapotamkwa inatoka baraka. Baadaye Balaki anashangaa, sasa mbona nimekuita uwalani, lakini mbona umewabariki sasa? Basi acha kama kuwalani huwezi na kuwabariki usiwabariki. Anawaambia hivi, neno analolitia kinywani mwangu Mungu ndio nitakalolisema. Sina namna ya kujizuia. Mungu amejaza kinywa changu baraka. Nataka kuwalani lakini zinatoka baraka. Mimi nifanyaje? Ni Bwana ameingilia kinywa cha mchawi, badala ya kuwalaani ameanza kuwabariki. Ni nini kinatokea hapa? Mungu anataka sifa yake iendelee kusimama. Mungu anataka shuhuda ya matendo aliyoyafanya iendelee kusimama. Hakuna anayeweza kufunika kile ambacho Mungu amekifanya. Balaki alitamani zile habari za Mungu zisijulikane, lakini Mungu alipambana na sifa zikaenea, na hata leo tunahubiri habari hizo. Sikia nikwambie, watapambana sana ili kulifuta jina lako, lakini yule Mungu aliyekuinua hatakubali walifute jina lako. Watapambana sana ili kuondoa uzao wako, lakini Mungu aliyekupa huo uzao ataulinda huo uzao wako. Watakusudia mabaya, lakini Bwana atafanya mema. Maana maisha yetu hayako mikononi mwa adui zetu, maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Mungu akifanya jambo hakuna anayeweza kulitengua. Na niko asubuhi ya leo kumtabiria mtu mmoja hapa mwenye imani, kile ambacho Bwana amekupa hakitapotezwa na kina Baraki, hakitapotezwa na kina Balaamu. Yeye aliyekujalia huo uhai wako na kuambia utashuhudia, aliyekuvusha mwaka 2022 atakutetea na mwaka huu. Acha vita viinuke, akina Baraki waje, akina Balaamu waje, lakini aliyekupigia Sihoni wa mwaka jana atampiga na Baraki wa mwaka huu, atampiga na Baraki wa mwaka huu. Aliyekushindia kwa Ogu wa mwaka jana atakushindia na leo. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyekushindia jana atakushindia leo. Mungu anaitwa yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Mungu sio wa mwanzo tu, Mungu ni wa mwanzo na mwisho. Kama alikushindia jana atakushindia na leo. Hauna haja ya kuogopa. Wewe ni kumwambia Bwana, macho yangu na kutazama wewe, nguvu zako ndio upanga wangu. Yeye atakutetea na nakuhakikishia utatoka salama. Changamoto unayoiona leo wala isikutie mashaka.
Alikuokoa mengi sana mwaka jana, mengine hata huyajui wewe. Hauna haja ya kuogopa. Alikushindia mwaka jana, atakushindia na mwaka huu. Wako wapi hapa wanaosema Bwana, hebu pigana upande wangu? Wako wengi wanaopanga bila wewe kujua, lakini Mungu atakutetea. Wako ambao wanapanga vita hata wewe huijui. Jamaa wamekaa kwenye uwanda wametulia, lakini kumbe kuna tunguli zinapigwa kwa ajili yao. Nakwambia hivi, haikupigwa ngoma wala kengele kuamsha wana wa Israeli kwamba kuna mtu yuko anawalaani. Wenye wake zao walikuwa wamelala geto. Wenye kusukana walikuwa wamekaa wanasukana, kina mama. Wenye kupembua ngano walikuwa wanapembua ngano. Wenye kulima, walikuwa walimu, walikuwa kwa safarini. Wenye kucheza karata labda wanatia na moyo walikuwa hivyo. Wenye kuimba walikuwa wanaimba. Lakini kumbe kuna waganga wako milimani wanaloga kwa ajili yao. Lakini ile kwamba wao waliendelea kufanya mambo yao haikumzuia Mungu kuwapigania wao. Wao walikuwa wamekaa, kuna vita inapangwa, wao hawana habari, lakini mkono wa Bwana ulikuwepo, macho ya Bwana alikuwepo, Mungu alikuwepo kuwatetea. Wao wamekaa, lakini Mungu anawatetea. Nakwambia hivi, wako maadui zako ambao huwaoni. Wewe umekaa unafikiri kwamba uko salama, lakini wako ambao wanakesha, wanatafuta kudhoofisha. Acha nikwambie, yuko Mungu aliyewatetea mbele ya Baraki, atakutetea na wewe katika jina la Yesu. Yuko Mungu aliyewatetea kwenye ule mlima, atakutetea na wewe kwa jina la Yesu. Hajawahi kubadilika. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kunyamaza, my God. Nasema atakutetea. Acha wapange. Kuna watu wanaongea maneno kwa ajili yako, baadaye unashangaa tu, hii status hainihusu mimi kweli hii? Inakuhusu, lakini haitakuondolea chochote. Wanaongea, unajua moyo wa kinywa cha mtu hutoa kiujazao moyo wake. Unaona tu kwa namna ambavyo anaongea na wewe, au anaandika status zake kwenye WhatsApp au kwenye Facebook au Instagram, inakuonyesha kabisa sasa mbona huyu hivi na huyu hivi. Ukikaa kwa ukatuliza akili yako, unagundua ndani yake kuna story ilizungumzwa ukiwa haupo. Vikao vya kina Baraki na Balaamu huwa vipo, acha wakae. Lakini Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Ng'ang'ana, ambatana na Kristo. Yeye aliye mtetezi wa nyakati zote atakutetea. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, na ndio maana Yesu Kristo aliyapitia haya ili kuwasaidia watu wanaopitia katika nyakati za leo. Wakati Yesu Kristo amekaa na wanafunzi wake wanakula Pasaka, Yuda alikuwepo. Pasaka ilivyoisha wakaanza story, mara hiki mara Yesu anawaambia habari za kufa kwake. Yuda alichomoka akaenda. Yesu amekaa anapiga story na kina Petro, anaongea nao, anawaambia Bwana, mimi ninue panga, uzeni mlivyo navyo, mkanue nini? Hapo Yuda hakuwepo. Yuda alikuwa na kikao na Wayahudi wakati Yesu ana kikao na wanafunzi wake. Yesu hakuna aliyekuwa anajua kinachoendelea, lakini kumbe kuna kikao cha uharibifu kinapangwa nyuma ya pazia. Nakwambia kuna vikao vingi vya uharibifu nyuma ya pazia. Wiki hii tunaviingilia kule kule waliko. Acha mkono wa Bwana uwavamie, malaika wa Bwana wavamie, awachafulie usemi wao, na utashangaa, na utashangaa kabla jambo halikutokea limeweza kuwa wazi. Yaani wanapanga sila kwa shangaa tu yamevuja. Nakwambia hivi, watu waovu hawana, na ndio maana usije ukamwamini mtu ambaye hauna uhakika na imani yake. Wanakaaga wanapanga, alafu si ndio hata za wachawi, si za wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi mlioko hapa, si zenu tunazijua, kwa sababu mnapopanga huwa nyinyi wenyewe mnakuja mnatuambia tumepanga 1 2 3, tufanye hivi, tufanye, tufanye, mnatuambiaga nyinyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu waovu, watu waovu, hamnaga wema kwa mtu muovu. Ndio maana nawaambia shetani hawezi kusema uongo, hawezi kusema ukweli. Shetani ukiwa shetani amesema ukweli, ujue ni bahati mbaya. Tabia yake ni muongo, ni baba wa uongo, na watu wake wote ni waongo. Kwa wana wa ibilisi kamwe hawezi kutunza siri. Wakipanga jambo lazima watalisema tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi, hebu acha wapange, lakini Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Angalia jambo la pili.
Jambo linalofuata hapa, kuwa na tahadhari sana juu ya hofu walio nayo adui zako, na hasa wanapoona umeweza kuyafanya mambo ambayo wao yaliwashinda. Kuwa na tahadhari sana na hofu. Ukiona mtu ameanza kukuogopa, ile hofu yake wewe iogope sana. Usijisifie kwamba amenikubali, kwamba wewe yeye alishindwa, mimi nimeweza, amenikubali. Usijisifie. Hofu ya adui yako iogope sana, na hasa anapoona wewe umeweza kufanya kile kitu ambacho hiki kilimshinda, ogopa. Yaani kuna baba, niangalie vizuri usoni hapa, kuna baba alikuwa na mke. Kuna wanawake ambao ni kiberenge, amemkataa mwanaume akamwacha kwamba ni maskini. Ushakuachwa wewe? Tafuta kwa muda wako, nitakupa story ya kuachwa. Hamna kitu kinauma kama kuachwa na mtu unayempenda. Yaani moyo wako umemsimia, yaani unajua kabisa una kila kitu, alafu ghafla tu pa anakuacha. Alafu anakuacha kwa kuzungumza kasoro za kwako. Ah, mwanaume gani huyo wewe? Lo. Haka. Mwanaume vumbi. Oh, mwanaume ana gubu. Hamnaga gubu kwa mtu mwenye hela. Ukiona mwanaume amekuwa na gubu ujue hana hela. Mwanaume mwenye hela anajiamini, sio mchoyo. Huwa haongei sana, huwa zinaongea matendo. Sasa unaweza ukaachwa kwa jinsi ulivyo. Nisikie vizuri wewe mama. Yule mwanaume ameachwa na mwanamke kwa sababu ya udhaifu alionao, labda ni ugonjwa au ni dhiki aliyopitia. Alafu wewe yule baba ukamchukua, mkachukuana, sio kuchukua. Mkakutana huko mkabebana, wenye ziki mkabebana. Unajua ndege wawili, ndege wanaofanana huruka pamoja. Mkakutana wote wenye gubu mkaruka. Sikia nikwambie. Ukisikia Adamu na Eva Mungu aliofanya wa kufanana naye, walikuwa wamefanana kweli kweli. Hata tabia zao za kufanana. Unaposikia Anania na Safira, wale waliokufa madhabahuni kwa sababu ya uongo wa kutoa sadaka, wale wote walikuwa na tabia kufanana, wote walikuwa ni waongo. Hamna kitu kizuri kama ukioana mwanamke na mwanaume mnayefanana naye. Wote mkao waongo, hamnaga shida. Wote mkao wachafu. Ukiona wameachana kwamba huyu ni mchafu sana, unajua mmoja ni msafi, hamfanani. Lakini wote mkiwa wachafu, socks za baba zinatoa harufu na sindiria ya mama nayo inatoa harufu. Ngoma do. Amani inaendelea. Sasa mkikutana mnaofanana, wote ni wakabi, wote ni wa lugha moja, wa tabia za kufanana. Aje kuona vizee ni vilevi, ni vilevi, Mr and Mrs. Wakienda kilabuni hamna wivu. Huyu akinunuliwa pombe na Bwana Hamisi, huyu mwingine haoni wivu. Wanashikana mkono, wamelewa, wanakuja nyumbani, wanaanguka wote, wanainuana, wanachekana, wana amani. Lakini wewe mume wako akilewa unachanganyikiwa akili, hamfanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana inabidi wiki hii tukuombee upako kufanana uliye naye. Aidha akufuate wewe au umfuate yeye. Sasa sio kwako wewe yukoje? Ukimfuata yeye itakuwa ni hatari zaidi, bora akufuate wewe, si ndio? Sasa mkikutana mnaofanana, mnaweza mkafanikiwa. Mnaweza mkafanikiwa kwa sababu malengo yenu yanafanana. Mwelekeo wenu, vision yenu ni moja. Ndoa yoyote ambayo mwanamke ana mipango yake na mwanaume ana mipango yake, wale watu kufanikiwa ni vigumu sana. Sababu huyu anaangalia Mwanza, huyu anaangalia Shinyanga. Mmetofautiana, mmepingana kama mwili na roho, hamwezi kufanya myatakayo. Umeelewa vizuri? Ili mweza kwenda pamoja lazima mkubaliane, roho ifanye ambayo mwili ufanye ambayo roho inataka. Yaani yote mpatane pamoja ndio mnaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mkikutana mnaofanana mnaweza mkafanikiwa. Sasa nisikie vizuri, kama aliachwa mwenzako kwa sababu alikuwa na ambaye wafanane naye, alafu wewe mkaokotana mkaanza safari, wakashangaa waliyekuwa anasemaga kwamba anagubu, kumbe Bwana ana upendo, kumbe Bwana yani kumbe yuko vizuri. Wasemaga kwamba mwanamke hajatulia, Kumbe bwana ni wife material, alikuwa hatunzwi. Yule ambaye alishindwa kutunza, akiona wewe umefanikiwa kutunza, ogopa sana, ogopa sana. Nafasi za ushindi ambazo watu wamezipata huwa zinaharibiwa sana na watu ambao walizitamani kuzikaza nafasi na wao wakashindwa. Na ndio maana kwenye mahusiano, ukiwa na mahusiano na mtu ukaachana naye, achana naye kwa amani, na ukimwacha mwacha aende zake. Usipende kumtazama tazama mara mbili mara tatu, karoho katakuuma ukiona umefanikiwa, na utaingiliwa roho ya fitina, uanze kumfitini umharibie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi ambao wameharibiana ni wale ambao walitamani kuwa pale lakini wao wakashindwa. Chuki ya Baraki ilitokana kwa sababu, kwa nini wana wa Israeli wamepiga Ogu na Sihoni, wafalme ambao yeye wamemshinda miaka yote? Akasema sasa hawa wamekuja kwangu, watalamba na hivi vyote. Hofu yake ilimpeleka kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hicho tu. Kwa nini watoto wako wewe wanasoma sana wakati wa kwake walifeli? Kwa nini wa kwako wewe wanaolewa wakati wa kwake hamna kitu, wanaharibu ndoa? Yeye alitamani aolewe lakini hajaolewa. Huyo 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 anaweza akaja anacheka, hey, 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 wansolilaso mile. Mwangalie sana. Yani ile neno la kuona mwenzake ameshinda kile ambacho yeye kilimshinda inatengenezaga wivu na chuki. Roho ya chuki kwa mwingine anapofanikiwa ni hicho tu. Watu wengine wako tayari kuwa pamoja na wewe ikiwa maisha yako na ya kwao yatakuwa yako sawa. Watakutia moyo, watakubembeleza, watakushauri ikiwa wanaona viwango vyako na vya kwao mmelingana. Lakini wakiona umepiga hatua moja kuwazidi, wanageuka kuwa maadui zaidi ya mara 1000. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akuokoe na maadui wanafiki katika jina la Yesu. Yaani wanaweza wakawa rafiki zako. Nyinyi kina mama mnajua mtabadilishana rasta, utasuka wewe, ukifumua anasuka na yeye. Mtapeana na wigi, wigi lako analivaa. Shosti mwaka mpya sasa tunajua taka twende wewe, unampa na wigi lako anavaa. Subiri maisha yako yabadilike, ununue KIST, ana change. Aliyekuwa anavaa wigi lako anakuita wewe mchawi. Siku hizi ni Freemason, pepo. Nini kimetokea? Umemzidi. Silaha ya pekee waliobakiza watu walioshindwa ilibaki kwenye vinywa vyao. Narudia, silaha ya pekee waliobakiza watu walioshindwa ilibaki kwenye vinywa vyao ni maneno. Na ndio maana unaona hamna namna nyingine ya kuwaloga wana wa Israeli, kuja kuwalani, kuja kuwanenea ubaya. Acha waongee, wataongea sana, lakini Bwana akisema ndio, hakuna wa kupinga. Bwana akiinua, hakuna wa kushusha chini. Nami ni maombi yangu kwa Bwana, ile nafasi ambayo Bwana amekupa iwe ya kwako. Acha waongee, acha waloge, lakini hawatashinda. Watashindana, lakini hata hawatashinda. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu, adui zangu walijikwaa wakaanguka. Nakwambia watajikwaa wataanguka, watakaribia watajikwaa wataanguka, lakini Bwana aliye upande wako atakutetea. Ni wiki ya kutetewa na Bwana, ni wiki ya kuinuliwa na Bwana. Kile ambacho Mungu amekupa acha kikae kwenye nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Washindi wampigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Silaha ya walioshindwa ni maneno. Kwani Baraki huna jeshi? Si unajiamini? Ingia vitani. Kwanza walaniwe. Na wengi hapa mmeshindwa kusonga mbele kwa sababu ya maneno ya kina Balaamu. Nakwambia hivi, haujanielewa bado. Ikiwa wachawi wanaweza wakatamka Wenye vinywa vibaya wanaweza wakatamka baya na likawa juu ya mtoto, ni zaidi ya neno la madhabahu. Na sisi tunatamka leo kwa jina la Yesu. Na natamkaje? Nasema hivi, kile kilichoinuliwa hakitashushwa daima katika jina la Yesu. Kile Mungu alichokupa hakitapukutika. Ule mtaji ulio nao hautafilisika, utakaa kileleni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ile ndoa ambayo Mungu amekupa haitavunjika. Hata kama ndio umepata mchumba mwaka huu, huyo sasa hatapukutika. Wa mwaka jana waliondoka, wa mwaka huu anakwenda kuwa mume, anakwenda kuwa mke katika jina la Yesu. Tunaweza kutamka neno likawa hakika. Kwa nini? Roho wa Bwana atendaye kazi pamoja nasi huambatana neno hilo ili kwenda kuliumba na kulifanya lifanyike mwili. Acha nikuumbie neno la ushindi katika jina la Yesu. Nasema likawe na ukainuliwe mwaka huu, na Bwana akufanye kuwa wingi na kufanikiwa katika kila unalofanya. Uwe mtu wa juu katika jina la Yesu. Nafasi yako mtu asiondoe, nafasi yako mtu asiondoe. Ushindi ulioupata asiutengue mtu kwa chochote. Ule ushuhuda ulio nao udumu na usimuliwe na vizazi na vizazi. Na sasa mambo aliyoyafanya Bwana juu yako yatasikika, yatasikika. Hebu sema yatasikika. Yatasikika kwamba alikuwa tasa amezaa, kwamba alikuwa hana elimu amesoma, kwamba alikuwa hana kazi ana kazi, alikuwa hana biashara anayo biashara. Mambo aliyoyafanya Bwana yatasikika. Bwana ayafanye kusikika katika jina la Yesu Kristo. Walisema hatajenga, oh, isikike ya kwamba amejenga. Walisema kwamba hataoa, isikike ya kwamba ameolewa, ameoa, ameolewa. Walisema ya kwamba hatanunua usafiri, isikike. Nasema isikike. Hebu sema isikike. Isikike ya kwamba imekuwa. Waliosema kwamba nasema isikike.